Maandalizi yamekuwa mazuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaochezwa siku ya kesho. Vijana wako tayari mentally, lakini pia tactically tumepitia makosa ambayo yamejitokeza katika michezo iliyopita, kwa hiyo tumerekebisha na tumekuja na plan kwa ajili ya michezo inayokuja kwa jinsi ambavyo tumeona Mtibwa akicheza michezo iliyopita. So tupo tayari kwa mchezo kuonyesha ushindani wa kutosha kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Tulipoteza mchezo wa mwisho tukiwa Manungu, so itabaki kama sehemu ya historia na sehemu ya kujifunza kwetu, so tunaweka pembeni. Tunakuja na focus mpya kwa ajili ya kutafuta point tatu. Tunatafuta matokeo mazuri kwa mchezo wa kesho. Matarajio ni makubwa, hasa kwanza kuhakikisha tunakaa katika sehemu nzuri katika msimamo wa ligi, na ikiwezekana kuchallenge katika nafasi nne bora katika msimamo wa ligi.
Nipende kuhakikishia kwamba kiafya na kiakili wachezaji tuko sawa na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mchezo utakuwa si rahisi, utakuwa mgumu of course, kwa sababu wao pia wametoka kupoteza mchezo wao dhidi ya Simba, sisi tumepoteza dhidi ya Dodoma. Hivyo basi kila mtu na kila timu itakuwa inahitaji kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Lakini niwaahidi tu watazamaji na wanamangush pia kwamba mchezo utakuwa mzuri na dakika 90 ndio zitakazoamua. Kikubwa watarajie furaha. Tunawaomba wanamangush wasichoke kwamba bado mapema na tunahitaji sapoti yao.